Mwaka huu at least very minimum panda miti 20. Kama uko na miaka 50 panda miti 50. Kama una miaka 30 panda miti 30. Wewe kijana ukitafuta bibi, ukikuta msichana mrembo, usimuulize unaitwa nani, muulize umepanda miti ngapi. Na hata kuuliza umepanda miti ngapi, si ndio? Upande miti ambayo unaonekana wewe ni mtu ambaye unajali hali yako ya maisha na kusonga mbele. Tukiwa hapa tunauliza, mtaendelea na ile dume izalishi ama mtafuta ile dume ambayo inazalisha? Si ndio? Ama mifugo inaisha, si ndio? Sasa siasa nzuri ni maisha mazuri. Mmenipata watu wangu? Sasa kumekuwa na dume, dume inajaribu, inajaribu, inaanguka. Inajaribu, inatiuka. Inajaribu, inashindwa. Sasa wakati wa dume ingine imefika, si ndio? Sasa tujipange na dume, tutafute dume kichap chap kichap chap mara moja izalishe, maendeleo isonge mbele. Alafu maisha ikuwe mzuri. Na ndio tunasema asante sana kwa William Ruto, yeye anafanya kazi ambayo haijafanywa tangu tupate uhuru wa Kenya, na najua ya kwamba baada ya maisha miaka mifupi tutakuwa tumesonga mbele kabisa na maisha yatakuwa mazuri sana. Kianza kuzeeka itafanya kazi kweli? Hata kama unaipenda namna gani, si inaisha? Si utalala njaa? Si utamalizika kabisa? Sasa watu wajanja wanatafuta nini? Dume ingine, si ndio? Hii dume mzee mnaiambia asante, umefanya kazi nzuri, umezalisha miaka yote, lakini sasa vile unaanza kutiuka kutiuka kutiuka, hii kazi wacha tutafute mwingine, si ndio namna hiyo? Alafu maisha yanaenda mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Tafute dume ingine, na mnaijua, mnaiona mahali ndio ifanye kazi, si ndio? Watu wangu, tunataka maendeleo. Mtu ambaye anawaletea barabara, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawaletea maji, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia mambo ya vijana wa kina mama CHVs, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia maisha yenu yanakuwa mazuri, huyo ndio mtu wa maendeleo. Wakati wa kufanya kupiga kura, mnarudisha mkono kwa ule mtu amewafanyia vizuri, si ndio? Ndio kesho yake aweze kuwaongezea. Na hiyo ndio hali ya maisha. Akina mama mnajua, mkiletewa mfereji hapa, si mnarudishia mkono ule ameletea mfereji? Si ule alikuwa anawapatia story?
Ni kuhakikisha maneno ya climate change tunakumbana nayo. Na nikisema lengo ya leo ni kusaidia Mheshimiwa Waziri Mutua kutimiza yake milioni 4 kwa mwaka. Hatujasema ya kwamba ile ya county commissioner na timu yake, because I know county commissioner, you know your targets. Kuanzia chief mpaka wewe mwenyewe, you have your targets. Haimaanishi sasa tunaacha yetu tunazingatia ya waziri. Bado yako inaendelea, bado ile ya mashule inaendelea kupitia wizara ya Waziri Machogu, bado ile inaendelea kwa Kenya Forest Service, kwa sababu 15 billion ni jukumu letu sisi sote. Na kuna watu wamekuwa wakifikiria jambo la climate change ni mzaha, lakini tushaona sasa ya kwamba climate change is real. Tumewapoteza Wakenya 260 karibu zaidi kupitia mambo ya mafuriko. Ama nyinyi watu wa Kitui hamjajua hiyo? Wakenya wamekufa kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya landslides, na inatokana na mambo ya climate change. Kwa hivyo tukisema ni upanzi wa miti, ni kuweza kuchunga maisha ya Wakenya, kuchunga maisha yetu, kuhakikisha ya kwamba misitu yetu inahifadhiwa ili hata mvua inapokuja kuna ule ustadi wa mchanga ambaye haitaleta mafuriko, haitaleta hizo landslides, na hata ukame unapokuja haitatugonga sana kiasi ya vile tumeweza kugongwa na hii janga ya mafuriko. Vile vile katika mpangilio wetu wa kupanda miti bilioni 15, asilimia 20 ya ile miti ama miche itakuwa miti ya matunda. Na kwa sababu tuko na KEFRI, Kenya Forestry Research Institute, watafanya utafiti wao na washafanya, kwa sababu tuko na kituo cha KEFRI hapa Kitui, kuhakikisha ya kwamba miche ya matunda ambayo itapandwa Kitui ni ile ambayo inaweza kuwa hapa.
Najua kuna matunda ingine huwezi ukipanda hapa haiwezi kuwa. Ni kama tu mimea ya shamba yako. Si kuna ile inakuwa kwa shamba ya Kitui lakini haiwezi kuwa kwa shamba ingine, si ndio? Kwa hivyo miche ya matunda ambayo itapandwa hapa, shirika la KEFRI liko katika ministry yangu, shirika la Kenya Forest Service liko katika ministry yangu, kuhakikisha hiyo 20% ya matunda itakuwa ile ambayo inaweza kukua hapa Kitui. Kina mama, vijana wataweza kujihusisha na biashara ya kuuza ile matunda, na pia inaleta afya katika nyumba zetu, si namna hiyo? Na pia asilimia nyingine ya ile miti bilioni 15 ni ile tunaita fodder crops ama fodder trees. Fodder trees ni ile ambayo inaweza kuliwa na mifugo. Wewe mwenye ambaye ni mkulima.
National government na county government to establish our tourism sector in Kitui County. Ndio hata hapa Mumoni watalii wakuwe wanakuja kuona hao ndege na kwa kuwa wanapanda huko juu for the nature trails. Hii mlima inafaa ihifadhiwe kabisa. We are just seeing hii side ya kwenda side ya the sub-county headquarters iko sawa, lakini nyuma yake imevamiwa na watu wamekata miti huko. We want that to stop. Na tutaki miti ikatwe hapa Mumoni Hills. Whoever alipatiana ruhusa 2013, 2014 for logging kwa hii mlima isiwahi rudiwa. These are our treasure for the county na tunafaa kuhifadhi.
Mchapakazi amesimama hapa Mheshimiwa Soipan ambaye ni waziri wetu wa mambo ya mazingira.
Ndatetheka nundu ninamukulya ii no sukulu ukasoma indi ambia endaa usoma mithenya ta 7 na vamwinenge na ngewa. Papers ithi novita nundu wa matanga. Wesie unewa 4,000.
He's our sponsor for these seedlings today.
Okay.
Yes.
We are at a meeting the day before, and we agreed next meeting when we are
Yes.
How are you?
I'm fine, sir.
Yeah, thank you very much.
Yeah. Sijui nisaidie
The next one.
Oh, fine, fantastic.
Yeah, they have given us 20,000 seedlings.
20,000?
Yes.
Yes, the Equity Bank. They'll be working with us for all this.
Itamea, then put me the this.
I want to go, please.
That's a good one.
Angalia huyu hapa.
Here you go. Lovely smile. Thank you.
I can.
Mtatuachilia twende, nimo tweke tuthi kundu kungi. Nimwe tumeweza kupata.